Naitwa Gloria Madafu, ni afisa miradi mkoa wa Morogoro, shirika la Camfed. Tuko hapa na wanafunzi wa kidato cha 4 wahitimu, lakini pia tuko na wanafunzi wa kidato cha 6 wahitimu ambao wanatarajia kwenda vyuo vikuu na vyuo vya kati. Tumeweza kuwaita hapa kwa lengo la kuweza kuwaandaa na mazingira ambayo wanatarajia kukabiliana nayo ya kwenda huko vyuoni. Na katika mkutano huu tumewakutanisha wasichana vijana kutoka kwenye wilaya 7 za mkoa wa Morogoro na ni wasichana wapatao 170. Lengo kubwa la kuweza kuwaita kama nilivyosema ni kuwaandaa kuweza kukabiliana na mazingira mapya ambayo wanatarajia kwenda hivi karibuni. Lakini pia katika mafunzo haya au mkutano huu wataweza kupewa mafunzo ya elimu ya kujitambua, wataweza kupewa mafunzo ya elimu ya fedha, namna gani wataweza kutumia fedha vizuri pindi wawapo chuoni, lakini pia ikiwemo na kuweza kusave hizo fedha ambazo wataweza kupata au wataweza kuwa nazo. Kwa maana ya wale wengine ambao wanatarajia kupata boom, waweze kujua ni namna gani wanaweza kusave na kufanya matumizi mazuri na sahihi. Lakini pia wataweza kupata elimu ya afya ya uzazi ambayo tunasema ni SRH, Sexual Reproductive Health Education, ambayo hii moja kwa moja itaweza kuwasaidia wao kuweza kuepukana na magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakawapelekea wao kukatiza masomo yao na kutokufikia malengo yao.
Kwa jina naitwa Krista Donatus Liabonga, natokea Halmashauri ya Mlimba. Mimi ni mnufaika wa Camfed mojawapo kati ya wengi waliopo. Kwa ufupi nashukuru sana Camfed kwa kuniwezesha mpaka nimefikia hivi leo, na very soon naenda kusomea Bachelor of Education in UDOM. Na pia Camfed, mimi binafsi nilikuwa nafikiria kwamba nikienda chuo nitaenda kufanya vitu ambavyo yani nilikuwa nafikiria chuo kama ni kitu kigumu zaidi, lakini Camfed imeweza kunifundisha vitu vingi zaidi na nimeweza kuelewa kuhusu Camfed na nimeweza kuelewa kwamba chuoni inabidi niende nikaishi vipi. Nimejifunza vitu vingi, nimejifunza kutambua na kujielewa na kuweza kukabili hisia zangu. Of course nimeweza kuelewa vitu vingi zaidi. Hivyo naishukuru Camfed mpaka kufikia hivi leo, na nitaendelea kuendelea kuwa mwanachama wa Kama. Pia Camfed waweze kutegemea mambo mazuri kutoka kwangu, kwa sababu mimi nimefadhiliwa na Camfed, na hivyo nitaendelea pia mimi mwenyewe nikifanikiwa katika maisha yangu, japokuwa kwa kitu kidogo, nitaenda kwa kuwasaidia na watu wengine ambao wana hali duni kama mimi nilipotokea.
Kwa majina naitwa Jennifer Mabula, natokea wilaya ya Mvomero, ni mnufaika wa shirika la Camfed. Nimemaliza kidato cha sita, nategemea kuingia chuo mwezi huu wa 10. Kwa mimi, kwa taarifa ambazo nilikuwa nimeshapata hapo awali, ukifikiria kuhusu maisha ya chuo, yaani nilikuwa rahisi kutokana na zile taarifa ambazo nilikuwa napata, ni chuo ni maisha fulani ambayo unakuwa uko free, kwa sababu unakuwa hamna mtu ambaye anakusukuma sukuma labda ingia darasani, muda sasa hivi wa kipindi soma nini. Kwa hiyo ni kupitia hiko kitu ambacho nilikuwa nawaza, unajua huku nyuma tumezoea kwamba vile mpaka saa nyingine mzazi akwambie soma, ingia darasani, sijui nini, lakini kwa unakuwa uko free. Kwa hiyo yani kikubwa kupitia haya mafunzo ambayo nimepata kutoka na shirika la Camfed, nimejifunza vitu vingi. Kwanza kabisa, unapofika chuo utakiwa na self discipline, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye atakuwa anakufuatilia au anakuhimiza kuingia darasani, huu ni muda wa hiki, huu ni muda wa hiki. Kikubwa ni mwanafunzi kujitambua kwamba muda fulani natakiwa niwe sehemu fulani, muda fulani wa kufanya kitu fulani. Hiki ni jambo kubwa ambalo sana nimejifunza kwamba natakiwa niende na muda, yani niwe najitambua mimi mwenyewe kwanza, kwa sababu hakuna mtu yeyote atakayenihimiza. Pia kitu kingine ambacho nimejifunza kupitia hizi semina za Camfed kwamba nimejifunza kuhusiana na elimu ya fedha, kwamba tunaingia chuo ndio as first year tunapewa boom. Nimejifunza kuwa nikipata ile boom, kwanza kabisa natakiwa niwe na save pesa, sio kwamba nikipata ile pesa niwe natumia yote tu kiholela holela. Kwa hiyo natakiwa niwe na saving, nishafanya saving zangu, then ile pesa itakayobakia ndio nitafanya mahitaji yangu mengine. Hii itanisaidia kutimiza malengo yangu mengine binafsi.
Majina naitwa Epi Chinyele Chosi, ni mnufaika wa Camfed, natokea Molo DC.
Camfed wamenisaidia sana. Kiukweli nilikuwa najua nikienda chuo ni maisha yatakuwa rahisi sana. Yaani nitakuwa niko huru, nitakuwa najiachia. Lakini kwa jinsi nilivyopata mafunzo kutoka jana nimenufaika sana. Nimejua namna ya kuishi, yaani kujitunza mimi nikiwa kama msichana, nini nifanye, nini nisifanye. Na nimejifunza namna ya kutunza hela hata kama tukiwa tunapewa mkopo, nijue namna ya kuitumia ile hela.